Na usalama, ambako tunaambiwa kwamba mkoani Dodoma, mkoa huo umeamua kulishirikisha divisheni ya jeshi la wananchi la Tanzania JKT na vikosi vingine vya ulinzi na usalama kama magereza katika shughuli za kilimo ili kuhakikisha mkoa huo unajitosheleza kwa chakula. Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Uamuzi huo umetangazwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Jordan Rugimbana wakati alipokuwa akifunga mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa Operation Tanzania ya Viwanda katika ukumbi wa 834 KJ JKT Makutopora.
Tunadhani mkakati wa kuondoa njaa Dodoma, tushirikishe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa pamoja na wananchi wenyewe. Kwa hiyo jeshi la magereza, JKT, tutaona namna kushirikiana ili tuwawezeshe kwanza muweze kujitegemea kichakula kwa nyinyi wenyewe katika makambi yenu na magereza yetu, lakini kwa pamoja tuwe na akiba ya kutosha kwa ajili ya mkoa wetu.
Awali akiwasilisha hotuba ya mkuu wa jeshi hilo la JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo, Kanali Hawakodi amewataka wahitimu wa mafunzo hayo mabalozi wazuri wa jeshi hilo kwa kuwa wazalendo na wachapakazi huko waendako.
Anawatakia popote mtakapokuwa ndani na nje ya nchi, mkawe mabalozi wazuri wa kulitangaza Jeshi la Kujenga Taifa ili kutekeleza mawazo mazuri ya waasisi wa nchi yetu ya kuwa na chombo kama hiki cha Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa mujibu wa mkuu wa kikosi hicho cha 834 KJ Luteni Kanali Aristide Ruta, jumla ya wahitimu 964 kati ya 1007 wamefanikiwa kumaliza mafunzo ya awali ya kijeshi. Kutoka Dodoma, mimi ni Ahadi Mtweve, Channel 10.